Nacho kutoka airports zetu mpaka viwanda vyetu kama Nzoia na kwingineko, vyote vinamilikiwa na watu binafsi na makateli. Kwa hivyo nyinyi Kitale mnalisha watu, Kiminini mnalisha Kenya nzima. Tumekuja tusema tushikamane zote, Kasongo aende nyumbani. Asanteni sana.
Tunaleta party leader wa DP JB Muturi. Akimaliza tunaleta Dr. Fred Matiang'i. Karibu JB. Tukatekate kidogo, Kitale umetungoja.
Hey, Kiminini hoye! Hapa Kiminini mmepata habari? Mmepata habari kwamba Kasongo alikuwa ametembea akaenda kutangatanga pale ng'ambo, akasema anaenda kuomba pesa ati akuje apatie vijana kazi. Amerudi mkono tupu. Mmepata hiyo habari? Aliposikia hiyo maneno akaona inamchunguza sana, akakimbia hapa Kakamega. Aliposikia tuko upande hii, vile alisikia tumezunguka watu wametuunga mkono, sasa amerudi tena Nairobi. Kesho anaondoka tena, amebadilisha nguo tu. Kesho anaondoka tena, anaenda Ufaransa. Anasema bado anaenda kuomba, lakini anaenda kuomba, anarudi mkono tupu. Baba ya watu kweli, huyo ni baba ya kawaida huyo? Anaambia wazungu kule, hawa vijana wa Kenya mnaona wakiandika mitandao na magazeti, msiwaamini hao. Anasema amini mimi. Wazungu wamemwangalia wakakumbuka ule utafiti ulifanywa ukaonyesha kwamba marais katika marais dunia mzima, ule rais mfisadi zaidi, ule rais mwizi zaidi anaitwa William Ruto. Sasa anaambia wazungu ati wampatie pesa akuje, wakaangalia wakashindwa, pesa yetu tupatie huyu, na sisi tumesoma huyu ndiye mfisadi mkubwa duniani. Sasa ndio zamani jamaa amerudi mkono tupu. Sasa amekuja tu kubadilisha nguo, kesho anaingia kwa ndege tena. Na anaingia kwa ndege sio pesa yake, ni pesa yako. Ile kodi wewe unalipa, ile mmeona ameandika kwa finance bill, hiyo ndio anatumia. Alafu anakuja kutuambia ati pesa mfukoni. Jameni, si tuseme tawe. Si komando ametuambia tawe. Harambee! Asanteni watu wetu wa Kiminini.
Sasa tuwaleta presidential candidate wa Jubilee Party, Dr. Fred Matiang'i. Karibu, karibu, karibu.
Kiminini, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane hivi. Hey, asante sana. Kwanza kwa sababu ya wakati, ninawashukuru ndugu zangu wote wale tumeandamana pamoja, ndugu yangu Natembeya ambaye ni gavana wetu hapa Trans Nzoia na ndugu yangu wa Eugene Wamalwa. Wananchi wenzangu, huu ni wakati wa kubadilisha uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Na yale tumezungumza ni kwa sababu nyinyi wenyewe mnaelewa hawa wenzetu wako kwa mamlaka, kazi imekuwa ngumu kwao. Na pia ninashukuru sana vile huyu kijana anasema nyinyi hamnunuliwi. Ni wangapi wanakubaliana na mimi tumefika wakati wa kubadilisha serikali mwaka ujao? Asante sana. Kwa hivyo Kiminini, sasa nyinyi na sisi tuko timu moja ya one term. Namna gani? Harambee! Mungu na awabariki, tuzidi kutembea pamoja katika safari hii. Nimeandamana pia na viongozi wa Jubilee, lakini kwa sababu ya wakati hawatawasalimia. Mama Nanjala pale Maboga ambaye ni candidate wetu wa Women Rep hapa Kitale, chairman wetu ya bwana Mama Mabonga ndio huyu candidate wetu wa Women Rep, na chairman wetu Bwana Kemosi wako huko, wataongea mbele tukipata nafasi. Na washukuru sana sana kwa makaribisho yenu na asante kwa ukarimu wenu, na wale wote ambao mnaishi hapa Trans Nzoia, hii ndiyo sura kamili ya Kenya. Tunaomba tuendelee kuishi namna hii kwa amani, kwa upendo.
Tuandamane pamoja, tujenge taifa letu la Kenya vile inatakikana tufanye. Mungu na awabariki, asante sana.
Sasa tumleta kiongozi wa
Kiminini oi! Kiminini oi! Hapa ni Kiminini. Hapa mwenye kusema ni nani? Hapa ndiye mwenye kusema. Riggy G amefika hapa kwa mwaliko wa George Natembeya. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Makuzo watembeleane wasitembeleane? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Watu ya Mimi nataka nisikize ground. Sina kazi ingine hapa kama ya Riggy G. Inaitwaje? Kazi yake? Sinisikize ground. Hapa Kiminini, hapa Trans Nzoia, hapa Komandu natembea. Munasemaje? Ati Kiminini munasemaje? Munasemaje? Hapa ni one term. Acha nione. Haram. Wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio haya. Nani aliua Gen Z? Nani alisema pigwa risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameongeza mafuta? Nani ameleta Ebola? Hey! Kasongo aende asiende? Kasongo umetuumiza. Umepiga vijana ukaua. Ukasema wapigwe risasi mguu. Ukaharibu masomo, ukaharibu biashara. Lakini Kasongo hata wewe umezidi. Mpaka unatuletea Ebola. Amezidi hajazidi? Afukuzwe asifukuzwe? Aangaishwe asiangaishwe? Mimi nimekuja nao viongozi nikija kutembelea my cousins, kwa sababu lazima familia iongee na lazima tupange mambo yetu kama family. Wakati huu makuzo tutapiga kura kikapu moja. Lazima tujipange kama familia. Miaka mingi tumekubalia watu ya nje kuja katikati ya boma letu. Sisi ni makuzo, we are cousins. Lazima tutembee pamoja kama familia. Wangapi wanasema familia itembee pamoja, familia itembee pamoja, familia itembee pamoja?